Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye majioni yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na stories namna ambavyo ameona mashindano ya CAF Champions League na shirikisho barani Afrika kwa vilabu vyetu kwa namna vilivyocheza michezo yao. Young Africans wao walikuwa ugenini katika dimba la Alexandra dhidi ya bingwa wa kihistoria National Ahli na akapoteza mabao 2-0. Lakini Simba nao walikuwa ugenini Tunisia dhidi ya Esperance de Tunisia, bingwa mara 4 wa klabu bingwa barani Afrika, naye akipoteza kwa bao 1-0. Lakini Azam FC wao wakiwa Nairobi pale Kenya dhidi ya Nairobi FC wameibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini Singida Black Star Chui wao walikuwa visiwa vya Karafuu visiwani Zanzibar, wakiwakaribisha Otoho na wameshinda bao 1-0. Bao la Rupia limerudisha kwenye run ya Singida. Kelele zimekuwa nyingi sana, kipi Simba wanachokipitia Young Africans pamoja na Singida na Azam. Tuko na Jembe hapa atueleze namna ambavyo ameona haya mashindano. Jembe, kwema?
Kwema kwema.
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Imekuwa ni wiki ya Champions League, lakini wiki iliyochanganyika na furaha pamoja na huzuni. Timu mbili za nyumbani kwenye CAF Champions League zimepoteza, lakini timu mbili za nyumbani kwenye Confederation wamefanikiwa kushinda. Tuanze kwa Young Africans. Licha kuwa na kundi gumu, lakini ndio ambao wana alama 4 kwenye kundi lao, kinara akiwa Ahly. Huyu lazima tu atavuka kwa namna ya alivyojiwekeza. Kulikuwa ni mchezo namna gani kwa Young Africans, lakini pia uliwahi kusema kundi la Yanga kama atafanikiwa kupita hapa, japokuwa watu wengi waliona Yanga ndio kwenye kundi gumu kuliko watu wote, wakasema Yanga kweli yupo kwenye kundi gumu, lakini ni faida kwake kwenda kaskazini, kutamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaiona ile faida kwa Yanga wameshaanza kuipata?
Kwanza unajua unapokutana na timu ngumu, mfano Yanga kwenye ile group walikuwa wanaonekana kama underdog kwa sababu wanatokea mashariki na wanakutana na timu za kaskazini, na hata kwa sababu ukiangalia timu ya mwisho pale kwenye Sydney, timu inatoka Algeria, lakini bado Yanga wakawa wanaonekana kama ndio timu ya mwisho. Lakini Yanga wamefanikiwa kuanza vizuri kwenye mechi mbili za kwanza na wamekwenda kupoteza mechi dhidi ya Ahly. Pamoja na Yanga kuwa wamepoteza, lakini Yanga wanaonekana wana faida kwa sababu walianza vizuri, wana pointi 4. Pointi 4 kwenye mechi tatu, unaweza ukasema hauna hasara sana, kwa sababu bado kuna nafasi ya mechi nyingine tatu za kurekebisha, ambazo katika mechi hizo Yanga atakuwa na mechi mbili za nyumbani.
Mbili nyumbani.
Kwa hiyo pia ni advantage. Mfano Yanga akafanikiwa kupata pointi 6 za nyumbani, maanake kufuzu ni uhakika, lakini haiwezi kuwa bado nyepesi, kwa sababu unakutana na timu ambazo zinaweza kushinda nyumbani, zinaweza kushinda ugenini.
Ndio.
Lakini bado Yanga mimi naipa nafasi pia ya kufanya vizuri ugenini. Sio timu ambayo inaweza ikapoteza, lakini wanakwenda kukutana na timu ngumu sana, tofauti na watu wanavyoiangalia, lakini naiona kama ni timu ni contender hasa. Kwa mnaikumbuka mechi ya Zanzibar jinsi ilivyo. Kwa mimi bado nawapa Yanga nafasi. Mechi tatu ni nyingi kusema unawatoa Yanga, lakini mechi tatu pia si nyingi sana kusema unawapa nafasi kubwa Yanga, lakini nafasi bado ipo. Na wewe umesema Ahly ni timu ambayo lazima tu itafuzu. Inaweza ikafuzu kwa nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, ingawa kwenye seed lazima tuipe nafasi ya kwanza.
Ya pili. Ya kwanza.
Imewahi kutokea ya timu ya Tanzania ikawa ya kwanza, Ahly ikawa ya pili, kama unakumbuka.
Ndio.
Na najua Ahly wanapokuja kucheza Tanzania hata siku moja hawajawahi kuchukulia kwa urahisi, kwa sababu wanajua wanakutana na timu za Tanzania ambazo hazitabiriki. Yanga na Simba sio timu nyepesi, ni timu ambazo unajua Yanga wamewahi kupata pia sare na Ahly, lakini wakitaka wakipoteza mara nyingi imekuwa ni moja. Siku unaona wameenda wamepoteza mabao mawili ambayo kama Yanga wangekuwa makini, mimi ninaamini ile mechi ingekuwa ngumu sana, especially kwenye swala la kumalizia, kwa sababu Yanga hawakuwa wanyonge kama watu walivyotarajia, lakini quality kubwa especially ukiangalia ya mfungaji wa mabao yote ni ubora wa kiwango cha juu sana cha mfungaji ambacho unakuwa ni hamna namna, ni lazima tuwafunge.
Trezeguet.
Na Yanga wameikosa hiyo quality especially kwenye swala la finishing, na unajua Afrika kupata wachezaji wa namna ile haiwezi kuwa kwa wepesi, lakini Simba nafikiri kupoteza mechi tatu za kwanza, yaani sasa na kusema mzunguko wa kwanza wote umemaliza bila point, na ni rekodi mbaya inaiandama Simba sasa hivi ni kwamba ndio timu pekee haina point hata moja kwenye timu zote 16 zilizo kwenye hatua hiyo ya group stages, ambayo nafikiri kwa Simba haijawahi kuwatokea hata mara moja.
Tumemaliza point. Group stage.
Na especially kwenye kipindi cha miaka 10, 12, 15 iliyopita, Simba ambayo ilikuwa ni timu inaonekana ndio bora zaidi unapozungumzia kwenye michuano hii ya Afrika, iwe ni Confederation Cup au iwe ni Champions League. Sasa mtihani mkubwa kwa Simba, vitu viwili vimechanganyika. Imechanganyika kupambana kushinda na dua. Yaani imekuwa sasa inabidi ujumlishe. Yaani haiwezi ukategemea kitu kimoja. Si jambo zuri kwa Simba, lakini lazima kwenye mambo mawili yafanyike. Moja, kuhakikisha wanashinda mechi zote, alafu wasubiri kama watakuwa wamefuzu. Lakini kushinda mechi zote kwenye la pili nataka kulizungumzia kwa ajili ya heshima ya Simba. Kwa sababu Simba haina point. Haiwezekani Simba ikamaliza ikawa haina point kabisa. Na ndani ya ile group lao kuna timu kama Stade Malien. Naweza nikasema ni timu ngeni kabisa kwenye hii michuano. Ndani ya group lao kuna Petro de Luanda. Okay, ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri na wanakuwa na ndoto ya kufika fainali na ni moja ya timu ambazo zina fedha sana, lakini bado si timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo wana deni kubwa sana, na hili ni kwa uongozi wa Simba, kwa wachezaji na lakini hata mashabiki, kwa sababu mimi nimeona kwa mashabiki wengi wa Simba ni kama wamesusa hivi, na imekuwa ni kawaida kwa mashabiki wa soka wa Tanzania, timu isipofanya vizuri wanaisusa.
Sasa.
Lakini sasa lazima kujipanga na kujiuliza kwamba nyinyi mnaweza vipi kuifuatilia timu inayoshinda kila siku. Mfano, hebu jiulize, jana Manchester United wameshinda dhidi ya Arsenal, lakini unakumbuka Manchester walipopita, na Manchester ni timu kubwa kuliko unapokwenda England.
Arsenal.
Unajua tukiwa huku unaweza ukaifananisha Manchester United na Manchester City, unaweza ukaifananisha Manchester United na Chelsea, lakini ukifika England, ukipata bahati ya kufika pale, unaweza ukachanganyikiwa. Yaani Manchester ni timu ambayo iko level nyingine. Timu zinazofanana na Manchester pale ni timu mbili tu, ni Arsenal na Liverpool. Lakini hizi zote zinaonekana ndogo kwa maana ya ukubwa wa kariba ile klabu, watu, mashabiki na kadhalika. Lakini kwa miaka mingi imekuwa ikisumbuka, lakini mashabiki wao hawajawahi kuihama wala kukimbia. Sasa unaona taratibu furaha inaanza kurudi, lakini umeona mashabiki wa Simba muda mfupi tu wanataka watoe hadi mkopo hadi viongozi. Wanasema viongozi na wao watolewe mkopo. Nilimsikia mmoja anasema anataka ajilipue sijui na kiongozi. Nafikiri kuna jambo la kusema kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho Simba wakubali au wakatae. Ni kipindi kigumu kwao na wanapaswa kuungana mpaka mambo yatakapokuja kukaa sawa.
Jembe, tukirudi kwa Young Africans ambao ndio wanafanya vizuri, wana mchezo umewapa tahadhari kwa maana michezo mitatu ni mingi, wanaweza wakafanya vizuri au wasifanye vizuri. Ahly anahama ardhi, tumezoea mara nyingi ni Benjamin Mkapa, sasa anaenda kucheza Zanzibar, wenyewe Yanga ule uwanja wanaoita Guantanamo Bay. Kwa namna ambavyo unaona atmosphere Yanga kuna advantage wataipata kumhamisha Ahly kutoka Benjamin Mkapa ambapo mara nyingi amekuwa akicheza dhidi ya Simba na dhidi ya Yanga mwenyewe na kumpeleka kwenye kiwanja kipya.
Kwanza Ahly ni kwa uwanja kama wa uwanja wa Zanzibar, sidhani kama inaweza kawa ni atmosphere inaweza kawa inawatisha. Unajua Ahly ni timu ambayo wameshacheza viwanja tofauti tofauti vya ugenini ambao ni viwanja vinaingiza watu 60,000, 40,000, 50,000 na kadhalika. Kwenye nchi hizo hizo za kaskazini ambao they are very good kwenye kushangilia. Umeona mfano mechi ya Esperance wanaonekana bado hawapo vizuri, lakini mashabiki wao uliona. Lakini wameshacheza kwenye nchi mfano kusini mwa Afrika kukutana labda na kina Mamelodi na wengine na wengine. Wameshacheza kwenye nchi mfano hapa Tanzania unapokutanaga Benjamin Mkapa. Lakini umeona wamekuwa ile haiwababaishi, ni wachezaji ambao wanajua mazingira yote wafanye nini. Lakini Yanga wafanye nini? Yanga wanachotakiwa ni kucheza, lakini kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu timu za Kiarabu especially zile timu kubwa mfano zinazotoka Egypt, zinazotoka Morocco au Algeria, zina tabia inayofanana zinapokuwa zinacheza ugenini. Kuna vitu lazima zile character utaziona: kupoteza muda wakimiliki mpira, kupoteza muda wakitengeneza matukio ya uongo, kujiangusha mfano bila sababu, kushikilia mpira, kuanzisha ugomvi na malalamiko yasiyo na sababu, yote ikiwa ni kuwapotezea muda, huku wao wakiwa wanawavizia, kwa sababu wana watu ambao ni clinical finishers kama ambavyo umemwona kwa Trezeguet. Kwa hiyo wanao zaidi ya watu watatu wanne, wana watu best passer nafikiri sasa hivi kwenye Afrika kwa maana ya assist nafikiri ni Ashuli. Unaona, kwa hiyo wana watu hatari ambao anytime kwenye nafasi tatu wao wanaweza wakawafunga. Lakini baada ya pale sasa wakianza kulinda, Ulinzi wao moja, kama nilivyokuambia, watabaki na mpira, lakini pili wataanza kupoteza muda. Kwa hiyo Yanga wanapaswa wawe wa concentrate na game zaidi, huku wakiwa wamejifunza kuhusiana na haya matukio, sababu vituko, muda unakwenda, wanakwenda kumlalamikia refa, muda unakwenda. Lakini kama Yanga watawapress muda mrefu kwa ajili ya kutafuta bao, mimi naamini kuna nafasi ya kufanya wakafanya kitu kizuri, kwa sababu pia Yanga walitengeneza nafasi nzuri kabisa kwenye mechi ya Cairo, ya Egypt, lakini wakashindwa kufanya vizuri, si ndio?
Egypt
Naamini watakaa, watayaangalia yale makosa yao na watajaribu. Mfano nimeona nafikiri kama stretch mbili amelazimika kufanya kipa kuokoa.
za Max Nzengeli
Exactly. Kwa hiyo kama zilitokea mbili akaweza kuokoa, mara nyingine tena zinaweza zikafanyika mbili au zaidi ambazo zikawa na ubora zaidi kuliko ile ambazo zilipigwa. Kwa hiyo Yanga kama watafanyia marekebisho kwenye kile walichokifanya, lakini lazima wajue game ya kwanza waliocheza na Ahly itakuwa tofauti na game waliocheza
watacheza hapa.
kule, watakaocheza hapa hawatakuwa wale wale. Mimi naona bado Yanga ina nafasi, lakini hata kama Yanga itashindwa kushinda, kama Yanga watakusanya pointi moja hapa nyumbani, mimi naamini na wataanza kuwa wametanguliza mguu mmoja kwenye hatua inayofuata ya CAF Champions League, kwa sababu mechi zile mbili zilizobaki, naamini Yanga kwa kiwango alichokionyesha na kama wata maintain kile, kuna nafasi ya kupata ushindi aidha mechi moja au mbili.
Jembe, juzi kulikuwa na tukio la Young Africans kwenye klabu yao kutoa vyeti vya ithibati kwa wanachama wao. Ya bahati nzuri akapigiwa simu rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, akazungumza issue ya uwanja. Akasema suni hicho uwanja inakamilika, ujenzi wa uwanja utaanza. Lakini pia tukapiga story mbili tatu na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Alex Ngai, naye akathibitisha kwamba mwezi wa tatu ujenzi wa uwanja utaanza. President amesema soon, lakini mjumbe amesema kwenye mwezi wa tatu hivi ujenzi utaanza. Kimekuwa kilio chako. Lakini hatuoni pale Jangwani mambo yakiwa yanaanza sasa kuona sasa kama labda wakandarasi, fence kuzungushwa, vitu vingine viendelee. Watu wanaona kama kuna siasa kuelekea kwenye uchaguzi ambao unaenda kufanyika mwezi huu wa 5.
Mi ushauri wangu kwenye hilo, tumeshawaambia sana na tumengekuwa kama tunasema tunashambulia, tungekuwa tumewapress sana. Tuwape muda tuone, kwa sababu ni kitu cha kuomba uzima na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe uzima, kwa sababu mwezi wa tatu sio mbali. Na wewe umesema hawaoni wakandarasi wala kuzungushiwa. Sasa wakandarasi wataenda kwa nini pale hali? Kwa sababu ujenzi bado hujaanza. Tunatarajia mwezi wa tatu ndio tuanze kuona wanazungushia, au kama wanaanza vipimo labda na kadhalika na nini. Na ukianza ujenzi, mimi ushauri wangu uanze. So tuwekewe mabati tena, afu ichukue miezi mitatu tena ya mabati peke yake. Kwa hiyo mimi nawaombea dua hilo lianze na tuvute subra, kwa sababu pia tunakubaliana kwenye ile la kwangu nililolisema kwamba walisema siku 100. Baada ya siku 100 ndio wametuambia processes zitaanza za kuangalia kadhalika, sijui nani anaweza kuingiza hela na kadhalika, ambazo zile process tungeambiwa ndani ya zile siku 100. Lakini sasa hivi wametuambia mwezi wa tatu. Mimi kila siku nakwambia, naamini sana msemo wa Kiingereza unasema time will tell. Muda haujawahi kudanganya. Ukifika utatuambia time imefika, mwezi wa tatu ukifika watakuwa wameanza. Nafikiri tunaweza tukaomba uzima kwamba tarehe 1 hadi tarehe 10 kama hawajaanza sasa pale tutaanza kupiga maneno yetu. Najua tunawaudhi, lakini ndio na wenyewe wakisikia maneno yetu wanaendelea kusonga mbele.
Hapo turudi kwa wekundu wa Msimbazi Jembe. Mara ya mwisho tulikuwa Ikulu tukakutana na Mangungu. Mangungu akasema timu yote kubwa duniani inapanda na inashuka. Ni namna tu ya kuweza kumaintain. Simba sasa hivi ni kama sio kushuka, ni kuporomoka kwa kile ambacho anakipitia. Wengi wanazungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi anatajwa tajiri Mohamed Dewji Mo atoi hela, tajiri baili, tajiri awekezi kwenye timu, tajiri analeta wachezaji wenye daraja la kawaida, sio wachezaji wenye level ya kuchezea Simba Sports. Kwa namna unavyoona, unaona kweli Mo Dewji ni tatizo ndani ya Simba.
Unajua tukiingia tukawa tunajadili jambo linazungumzwa mfano na nani tuseme labda na Bulldancer. Bulldancer yeye anazungumza mambo yake kwenye kahawa. Alafu kuna mtu mwingine tena na yeye anazungumza mambo yake sio ya wapi wapi. Alafu yote hayo tunayajibu. Itakuwa ni shida sana kwa sababu kwanza nani anajua anayetakiwa atoe hela ni Mo Dewji? Nani?
Anaweza akatuambia bana anayetakiwa atoe hela ni Mo Dewji.
Ni Mo Dewji.
Nani? Lakini hatujasikia kiongozi wa Simba anasema hivyo. Lakini pia kuna kiongozi gani wa Simba amesema Mo Dewji hatoi hela? Maana yake tutakuwa tunamjibia nani? Kwa sababu mimi sijasikia kiongozi wa Simba analalamika. Na nakumbuka kama sijakosea kwenye mkutano alisema Mo Dewji alitoa bilioni 6 ya usajili.
Bilioni 6 kwenye mkutano wao ule ulifanyika pale
Kama bilioni 6 imetolewa na imesajili wachezaji sio. Sasa hapo linawezaje kuwa kosa la Mo Dewji? Ndio maana mimi nashindwa kupata hilo jibu, na vitu vingi saa zingine mimi nilikuwa naviona na wale wanaolalamika. Ile interview yangu wakipata nafasi ya kuisikiliza tena au kuiangalia, yeye nilifanya na Dewji Dubai, ina majibu ya haya watu ambao wanakuwa wanauliza sasa hivi.
Dewji.
Sababu kwenye ile yeye ameelezea yeye jukumu lake nini, nini kinachotakiwa kifanyike. Sasa anayesema hatoi hela, Simba wenyewe wanakwambia ametoa bilioni 6, tushike la nani? Tuchukue linalosemwa na klabu kama Simba au tuchukue linalosemwa na mtu wa mtaani tu anayejisemea, mfano kama Golden Sign burudani yake, ameamua tu kuburudika kusikia hivyo. Kwa hiyo wachezaji wa Simba hawana quality. Nani aliwasajili? Anayetoa hela kwani ndo anayepaswa kusajili? Kama ametoa afu amesajili, aliyesajili ni nani? Unaona? Kwa hiyo ni kuna vitu vingi ambavyo ukivizungumzia sasa hivi utakuta wewe mwenyewe unajicontradict. Kama siku viongozi wa Simba wakisema hatoi hela, basi tunaweza tukalijadili hilo. Lakini hapa katikati tena nimeona kuna message nyingi zinasambazwa, wanasema kwamba Dewji amesusa. Nimeona hata kwenye mitandao. Sasa kumbe anatakiwa asisuse, lakini akisusa Simba wanakosa nini? Yaani mimi sijaelewa. Unajua yeye
Si baba nyumbani akishasusa sasa nyumba inakaaje bila baba?
kwani Simba, unajua Simba wana fedha inaingia ya nini, Bet Power. Wana fedha sijui kutoka Azam, wana fedha sijui kutoka
Aluminium wale
exactly a lot of money, si ndio? Kwa hiyo zote inabidi wamtegemee yeye tu. Na ukiona kama kuna wachezaji hao wameondoka, mfano Ahoua na nani na Mukwala, sio hao wameuzwa?
mkwala.
Maana kuna fedha imeingia. Kwa bado wanatakiwa waendelee kumtegemea Mo Dewji tu. Sasa mimi kwenye hili nakuwa sielewi. Labda tupate nafasi siku moja mimi na wewe Ali tufanye kipindi cha pamoja cha mjadala na kiongozi mmoja wa Simba, tumchukue kama vile Mangungu, tuzungumze naye, au tumchukue mwenyekiti wa bodi Magori, tukae naye wajaribu kutuelezea.
Mjadala
Na mimi nikukumbushe kitu, baada ya kuongea na Mangungu siku ile Ikulu, alisema yupo tayari kufanya interview.
ndio.
Kwa hiyo kama ukipata nafasi unaweza kumhoji yeye peke yake, ukipata nafasi unaweza tukakaa wote tukajaribu kuzungumza, tukamuuliza hayo maswali yetu mengine, na especially yale yanayozungumzwa kwenye mitandao ambayo mengine watu wanakuwa na ugomvi na uongozi, mengine wanakuwa hawafurahishwi. Lakini usisahau tuliambiwa ndani ya Simba pia kuna viongozi wengine hawapendi kwa ishinde, kwa hiyo kuna mambo yao wao kwa wao mle ndani.
Simba ishinde.
Kwa hiyo sisi na sisi tukaingia kwenye mkumbo wa kuwasaidia wasiotaka au kuwasaidia wale ambao wanataka timu yao ifeli. Unajua Simba wako kama vile ni watu wasiojua wanachokitaka. Na hata wakati mwingine ukiona mambo yanakuwa yana haraka kwa sababu ya pressure. Na viongozi kuna kipindi naona kama wanashindwa kuihimili ile pressure ya mashabiki. Kwa hiyo wanajikuta wanalazimika kuamua tu. Vipindi kama hivi vinatokea na vinahitaji uimara sana wa viongozi. Yaani kipindi hiki ndio kipindi cha viongozi kuonekana wabaya, na viongozi wakubali kuonekana wabaya. Maana Mangungu yeye imeshakuwa mtu hata akipiga kigonga mwamba Mangungu, akikosa Mangungu. Nafikiri Mangungu ameshakubali. Lakini ni kipindi pia cha Magori, naye akubali ubaya wowote atakaopewa sasa hivi. Lakini iwe ni ile focus ya kuhakikisha wanafanya, kwa sababu Simba sasa hivi ni kubadilisha kikosi. Ukiangalia watu wanajiuliza kwa nini kikosi hakifanyi vizuri. Wachezaji waliopo ndio walioifikisha timu kombe la shirikisho fainali msimu uliopita, na ndio walikuwa wanasifiwa, lakini msimu huu wameonekana wote hawafai. Unaona watu wameshaanza kuondoka, wamewabadilisha wale walibadilisha, waliokuja kufanya vizuri sasa hivi wamebadilisha tena.
Kuwabadilisha.
Mimi ushauri wangu wakati wanabadilisha, unajua unapoleta mchezaji mpya, si kila mchezaji anapata bahati ya kufika na kuclick. Kuna wengine wanafika hawafanyi vizuri. Mfano, niwatolee mfano historia ya mchezaji anaitwa Emmanuel Okwi. Alipokuja Simba ilishindikana. Kwa mechi kama 4-5 za mwanzo ilikuwa inaonekana kama Simba wameleta mtoto wa shule. Watu wasema mtoto wa shule atakuja kufanya nini? Maana inaonekana akichukua mpira anapiga chenga, ananyang'anywa, anapiga chenga.
Wakawa wanasema Simba wameibiwa, lakini wamefaidika na beki, anafikiri alikuwa anaitwa Onyango.
Ochen.
Hapana, alikuwa anaitwa alikuwa ambaye ndio alikuja na Okwi, alitoka Mganda naye. Lakini alikuwa na jina kama la Kikenya. Wakasema beki tumepata, lakini mchezaji hatuna. Lakini baada ya muda Okwi ndiye kuja kuwa shujaa wa Simba. Anaenda anarudi, anaenda, hata Yanga walimsajili lakini akarudi.
Simba.
Nafikiri Chama amefuata rekodi yake. Kipindi hiki Simba wanapaswa kuwa wavumilivu na viongozi wakubali kuangushiwa lawama zote, kwa sababu ndio kipindi ambacho kivuli cha viongozi ndio kinaweza kuwaweka watu salama ndani ya klabu yao na timu yao, ili waweze kushughulikia yale ambayo yanawashinda. Klabu kama Manchester imestruggle kwa muda mrefu sana. Klabu kama Arsenal imestruggle kwa muda mrefu sana. Siku ya mwisho watu wanalaumu viongozi. Umeona? Mfano Manchester, kocha wa kila aina ameshindwa. Mourinho kaenda kashindwa, nani kaenda sio kashindwa. Kila aliyekuwepo ameshindwa baada ya Ferguson. Lakini taratibu mambo yanaanza kurudi, very unexpected kwa mtu ambaye hakuwa ametarajiwa. Sio kocha mkubwa, hakuwa anajulikana na kadhalika. Lakini wale wametoka huko wamechukua ubingwa, amewekwa pale ameshindwa, amewekwa ameshindwa. Toka ameondoka Fadlu, kile kitendo cha kuondoka kwa kushtukiza, nafikiri Simba wameshindwa kukipokea na wameshindwa kuwa stable. Ukiangalia kocha amekuja mfai, kocha amekuja sasa hivi analaumiwa. Lakini mimi nilivyoona naona tofauti kidogo. Kwenye mechi na Esperance, Simba wanaanza kurudi kwa maana ya kucheza, lakini bado ni timu ambayo haionyeshi ni hatari. Kwa nini? Ukiangalia hakuna kashikashi kwenye goli la wapinzani, sio timu ambayo inatisha. Mfano ukiangalia Yanga mechi yao na Ahly, unaweza ukasema kabisa kuna kipindi Ahly walikuwa under pressure, kwamba hali ilikuwa mbaya wakati wote wanaweza kuruhusu bao.
Go.
Lakini ukiangalia kwa Esperance na Simba hilo halikuwepo, na limetokea kwenye mechi yao hapa nyumbani. Wamekosa mabao mengi, lakini baada ya pale wamekwenda wanateremka, timu inakwenda inashuka. Sasa tuwakabidhi viongozi waendelee kuisimamia timu yao. Ndio maana mwanzo mimi nilisema ni vizuri sana mashabiki wakaungana na viongozi wao kwenye wakati mgumu, isije ikawa mapenzi na klabu yao pale mambo yanapokuwa mazuri tu.
Mazuri.
Wamesema kwamba viongozi mambo mengine wanayafanyia kazi, lakini bado mambo yanazidi kuwa magumu.
Nakata.
Sasa wanatakiwa waendelee kuyafanyia kazi mpaka mambo yatakapokuwa mazuri, kwa sababu hawawezi kukaa tu wakasema sasa mambo yamekuwa mabaya tuache. Na kama wataendelea hivyo, Simba ikaendelea kwenda hivi kwa muda mrefu, itapoteza mvuto wake. Na ligi yetu sisi kama Simba wanapoteza mvuto, Yanga ikabaki inashindana labda na Azam au inashindana na Singida, hata na ligi pia itapoteza mvuto. Mvuto wa ligi ya Tanzania, mvuto wa mpira wa Tanzania, ushindani unaanzia kwenye Simba na Yanga, mengine yanafuatia.
Sawa, Jembe, Chama amerudi, watu wanajiuliza uongozi huu ndio ulimruhusu Chama kwenda Young Africans, lakini uongozi huu unamrudisha tena Chama Simba. Makundi yako mawili, wapo mashabiki waliofurahi Mwamba kurudi, lakini wapo mashabiki wanaamini Simba imefeli, wanaamini Chama Yanga ameenda amefeli, ameenda Singida pia amefeli. Wao kumrudisha ni kama wanarudi nyuma, wanairudisha Simba ilipotoka. Kwa namna usajili huu wa Chama, wewe kwako una tafsiri vipi? Mechi yake ya kwanza amecheza dhidi ya Esperance pale Tunis.
Unajua mimi sikujua Chama atarudi Simba mpaka nilipoona mitandaoni. Sikuwa nimeongea na kiongozi wote wa Simba, sikuwa nimejua wala sikuwa nimepata fununu. Na nilikuwa kwenye ndege natoka sehemu. Tumeshuka wakati nawaambia watu kwamba nimeshafika, kwa sababu nilikuwa ninapita sehemu kuna mkutano. Mtu mmoja akanitania kwamba akasema ndugu zako wamefeli, umeamua kumrudisha hadi Chama. Sasa mimi ikabidi niseme Chama karudi Simba. Wewe ashangani, wewe haujui Chama karudi Simba. Ikabidi nifungue page ya Simba nikaangalia kweli nikaona Chama amerudi.
Yupo.
To be honest, I was surprised kwamba Chama amerudi tena Simba. Lakini sijajua maslahi ya Chama kurudi Simba ni faida kubwa kwa Simba au ni faida kwa Chama mwenyewe. Chama kwamba mapenzi yake yalikuwa Simba na kwa nini alikwenda Yanga? Alikwenda kutafuta fedha kama mchezaji. Amerudi Simba pia kutafuta fedha kama mchezaji au amerudi kuisaidia Simba? Lakini mimi formula yangu ni ile ile. Time will tell. Nataka nisubiri kwa sababu whatever it could be, Chama hawezi kuwa mchezaji tena wa muda mrefu Simba. Kwa age yake aliyonaye, maanake ni mchezaji wa muda mfupi tu.
Mfupi.
Nimemwona akicheza Singida kwenye mechi zake za mwisho. Nimeona amecheza vizuri sana.
Hata mtu amesema kama hakuisaidia Singida, nafikiri amezungumza haraka haraka. Nafikiri Chama ni pati ya msaada wa Singida kucheza kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho kwa ubora alikuwa nao na msaada aliotoa kwenye kikosi. Lakini ungeniambia mimi kama ningekuwa ndio mimi, ningesema Simba ilipaswa kusonga mbele bila Chama, kwa maana ya kwamba kama wanaingia kwenye milima na mabonde waendelee. Lakini sikatai wazo lao la kumrudisha Chama, kwa sababu mimi naona anaweza saa zingine akawa na msaada mkubwa, kwa sababu ni kati ya wachezaji wana utulivu mkubwa sana, lakini naona msaada wake unaweza sio wa muda mrefu. Na kama unakumbuka ambacho ndio nilikuwa najiuliza sasa, Chama wakati anaondoka Simba, nilisikia mashabiki wengi sana wa Simba wakisema amekwenda kula mafao Yanga pension, na wengine wakasema Chama kwanza alikuwa anatuhujumu.
Kula pensheni yake.
Ukisikiliza haya maneno mawili unasema yamefutika vipi katika kipindi hiki. Kwa hiyo mimi nikasema hivi, na napenda sana unajua umri ukienda unakuwa na prefer sana kunyamaza kuliko kusema. Na kunyamaza saa zingine kunakuwa ni silaha kubwa kuliko kusema. Lakini ni mimi nimesema msimamo wangu. Ningekuwa ni mimi ningesema tu Chama angebaki kama mmoja wa wachezaji waliopita Simba na mashujaa wa Simba kwa kipindi chake. Halafu ningeendelea kupambana. Lakini kwa sababu wamemrudisha, kwa uwezo wa Chama mimi naamini anaweza kuisaidia Simba, lakini kwa muda mfupi kutokana na age yake, kwa sababu muda ndio unazidi kwenda. Kwa hiyo kuna kipindi anaweza kaisaidia Simba, lakini kitakuwa ni cha muda mfupi sana.
Kiwango cha Kibisawala Elie Mpanzu anatajwa tajwa kimeshuka, wengine Yanga Afrika anahusishwa. Anazungumziaje kiwango cha Elie Mpanzu?
Mimi nimeona kwenye mechi na Esperance kama amecheza vizuri. Nimeona mechi na Mtibwa ile, pamoja na mapambano yalikuwepo, timu haikucheza vizuri, lakini nimeona pia alicheza vizuri. Mimi kwangu namchukulia Mpanzu kama mchezaji anayepambana kujaribu kurudi kwenye level yake, na ukumbuke wakati Mpanzu anakuja hapa alikuwa amefeli majaribio Genk nafikiri. Na amerudi hapa, nafikiri ndoto yake ilikuwa ni kwenda Ulaya. Amekuwa na msimu mmoja mzuri, nafikiri kwa msimu wa kwanza na msimu wa pili umeanza vibaya.
Wapi?
Mimi nilisikia story moja ya pale kambini ilitokea, sijui Mpanzu akalalamika kwamba kuna mtu anamfanyia hivi na vile, yale mambo ya wachezaji ya misumari yale. Sasa inawezekana ile haijatoka kichwani, lakini bahati mbaya sana kwenye hizi timu mchezaji akifanya vibaya huku anavishwa mzigo wengine, imekuwa ni kitu cha kawaida. Lakini mimi sitaki kuingia kwenye huo mtego. Kama ni hiyo ipo wanajua wao wenyewe, lakini mimi nachukulia ni kama mchezaji pia anapitia kipindi kigumu, lakini bado mimi naamini Mpanzu atakuja kuamka na atafanya vizuri, kwa sababu ni mchezaji wa level ile. Mchezaji mimi anayenishangaza na ninaona mpaka unajiuliza nasema kwa nini Simba hawataki kumwacha ni Mutale.
Budo.
Amekuwa ni mchezaji nafikiri ni kama maji ya mto yanayopita kwenye maeneo ya mawe. Yaani anatumbukia anatoka, anatumbukia anatoka. Sasa hivi nafikiri kama katumbukia. Yaani haonekani. Atakuja kuonekana mechi mbili tatu anatumbukia tena. Sasa Simba pia haipaswi kuwa na wachezaji wa level hiyo. Na hicho ndio nilikuwa nasema, unakuta wakati mwingine watu watasema Simba anasajili wachezaji wa kiwango cha kawaida, lakini wakati wanamsajili na alikuwa anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini amekuja na wakati mwingine wachezaji pia na wao wanashindwa kujicontrol. Unajua juzi nilikuwa kuna nchi moja sitaki kuitaja, raia wake wengi sana wamejazana hapa Tanzania, na raia wake ukiwasikia wanavyojidai na kuisifia nchi yao, lakini nataka nikuhakikishie kutoka Sinza kufika Kariakoo, yani ni nomo kabisa, masaa 3 hadi masaa 3.5, yani maisha ya kawaida.
Kawaida.
Yani foleni naenda kidogo inasimama, naenda kidogo inasimama.
Nasema.
Una honi zinapigwa kushoto, ukiangalia karibu gari 90% zote mbaya zimekuangulika zote, lakini wakija hapo nchi yao wanajisifia. Na mfano wangu nimeutoa kwa sababu nataka kusema hivi, watu wengi wakija Dar es Salaam au Tanzania, sisi Tanzania tunaona kama pa kawaida, lakini watu wakitoka nje, especially Afrika ya Kati, Afrika ya Magharibi na Afrika mfano hata kusini kidogo, ukianzia hizi nchi za kuanzia kwa Zambia na kwingine, wakija hapo wanachanganyikiwa na wengine washindwa kujicontrol, na inawezekana saa zingine kukosa kwa nidhamu kunashusha viwango vya hao wachezaji, kitu ambacho mimi naona kama Yanga wamekimanage kwa kiasi kikubwa. Kwanza wachezaji wao wameweka mbali na mjini.
Kambi yao imekuwa ngumu kuingilika na wachezaji hawana nafasi ya kutoka toka bila sababu za msingi, na ukali umekuwepo, wachezaji wanaogopa uongozi.
Ndika.
Simba nimekuambia toka historia nyuma huko miaka yote wanadekeza wachezaji. Wewe unaona anakosa Mutale bao, watu wanamshambulia Mangungu. Anakosa Mukwala bao, watu wanamshambulia Mangungu. Imekuwa ni kawaida ya kudekeza wachezaji. Sasa Simba wanapaswa wabadilike, wachezaji wafate nini viongozi wanataka, na especially wanapopita kwenye kubadilisha hivi vitu ni lazima waone wapi panapovuja.
Mvuja.
Kama kuna mchezaji anawasumbua, fukuza. Kama kuna mchezaji simamisha, hata kama ni star. Baada ya muda timu itakuwa ina nidhamu, watu watasimamia viwango vyao, timu itaweza kufanya vizuri. Kwa sababu siku ya mwisho mchezaji yeye anachoangalia, analipwa mshahara wake, analipwa posho zake. Timu ikiwa inafanya vibaya, yeye analaumiwa kwenye mitandao, anazomewa uwanjani, akitoka pale akikaa ndani, maisha yake yanaendelea vizuri. Kwa hiyo ni swala sasa la viongozi kusimamia kwa nguvu, ikiwezekana kwa kutisha, kuhakikisha wachezaji wanalinda viwango vyao na wanacheza vizuri kuitumikia timu yao, kwa sababu wanalipwa na timu inagharimika.
Sawa, la mwisho Jembe, zungumza na Azam FC pamoja na Singida Black Star Chui, wote wakiwa na alama tatu tatu wakishinda mchezo wao wa tatu kwenye kundi lao. Ikiwa ni mchezo wao mechi yao wa tatu, lakini ni mchezo wa kwanza kupata matokeo. Azam akiwa Nairobi amemfunga Nairobi bao 2-1. Lakini hapa Singida goli 1-0 dhidi ya Otoho. Mechi inayofuata wanabadilishana kiwanja. Azam atakuwa Zanzibar dhidi ya Nairobi na Otoho atamkaribisha Singida Kongo pale.
Kwanza mimi niwapongeze sana Azam na Singida. Unajua hizi timu zetu ni mara ya kwanza, lakini bado hawajaonyesha unyonge sana. Wanajaribu kuonyesha kwamba wanatafuta kitu na tunapaswa kuwaunga mkono. Mfano mimi nilikuwa natamani mashabiki hata wa Simba na wa Yanga wanaweza kuwasaidia Azam na Singida kwa kipindi hiki, kwa sababu sio washindani wao, kwa maana kuwaunga mkono na kuwashangilia kama timu za Tanzania ambazo zinaonekana kutuwakilisha vizuri, kwa sababu kama zitafika mbali watatusaidia kukusanya zile point, kuendelea kujisimika, kukusanya, kuwakilishwa na timu nne, kwa maana ya mbili kwenye Confederation Cup na mbili kwenye Champions League. Lakini Singida wamepata ushindi. Najua mechi inayofuatia itakuwa ngumu, lakini bado naamini wanaweza wakafanya vizuri. Niliona jinsi walivyocheza ile mechi, wamecheza kwenye ile timu inaonekana maturity kwamba iko juu na wanaweza kufanya vizuri zaidi. Azam mimi ndio walinifurahisha zaidi. Kwanza wamefanikiwa kurudi kwenye track, lakini pili wameifunga timu ya Kenya. Yaani tu mimi ndio furaha yangu kuifunga timu ya Kenya, kwa sababu jirani ni timu wana mdomo sana, na nature ya uhalisia kwamba sisi na Kenya kwa maana ya level tumeshakuwa mbali, lakini kwa Kenya wao hawakubali kwa sababu feeling yao wao ni wakubwa kuliko sisi, lakini sasa hivi kiuhalisia wao ni wadogo kuliko sisi, na naweza nikasema sisi ni Dar es Salaam na wao ni Nairobi. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Nairobi kwa sasa. Kwa hiyo inabidi kuendelea kuwafunga tena. Kwa hiyo natamani tena Azam wawafunge tena, kwa sababu tukipata point 6 kutoka kwa wao majirani kwamba wamewafunga mdomo na wamekusanya point 6 ambazo zinakufanya usonge mbele zaidi, itakuwa ni jambo zuri sana.
Usonge mbele.
Natamani sana kuona either zote mbili au hata kama imeshindikana moja kwenye Confederation Cup tunakwenda kwenye hatua ya mtoano. Na level ya timu zetu mimi naamini zinaweza zikafanya hivyo, kwa sababu ukiangalia kwenye upande wa Champions League matumaini tunayo hata kama ni kwa 60% ni kwa Yanga. Kwa Simba kama nilivyokuambia ni kuchanganya, kwamba uchanganye performance kama itawezekana kushinda mechi zote tatu na dua kwa Mwenyezi Mungu.